Unajua nikiwa high school nilikuwa naandikanga mamistari.
Mm. Oh.
Akasema walai, walai. Akasema si uingie ufanye kitu.
Mm.
Kamwambia saa mi lazima niandike. Mi sikuangi off the top.
Mm.
So I wrote like 8 bars.
Mm.
Akaeka beat hapo, nikaroga, akasema wa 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 wa.
Mm. Bado hukumbuka Kiloli right ama?
Siwezi kumbuka sasa. Sasa ilikuwa jokes, mimi nilikuwa nadhani tunacheza.
Mm.
But then he just stopped the music and he looked at me and he said, "You're doing the wrong thing."
Mm.
Yo.
Iko Nini episode 359, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Iko Nini. Yeah.
Yeah, na leo tuko na Maandy aka Maandy Kabaya aka nichiki ulikuwa named the Spotify Equal Artist.
Hiyo ni last year.
What does that mean? Mm.
It's just like kuhighlight different artists wenye wanazoza yani.
Yeah.
Yeah, like kuwapea hiyo international recognition.
Oh, alafu unajua kitu interesting ni kwa Truecaller ulikuwa wewe pia kama DJ Maandy.
Yeah. Saa zingine iko hivyo, saa zingine ni Maandy, saa zingine ni Kabaya.
Yeah. Mm. Mm. Yeah.
Yeah, but I used to be a DJ.
Yeah, okay.
Yeah.
How was that?
It was good, but I had to drop it 'cause nilikuwa chuo na ndio nilikuwa nimedecide kuanza kupursue music.
Mm. Mm.
Nikaona ni overwhelming sana.
Okay.
Yeah.
'Cause kitu waga funny nayo ni nimechekigi watu wakiteta sana ati nyi ma DJ madem hamjuagi kumix, mnatumianga sex appeal.
Hapana, hapana. I was a really, really good DJ. Actually, nilipata jobs haraka.
Uko sure? Mm.
I remember nilipata my first residency hapo Lavi.
Mm.
Then kuna time nilichezanga kwa some TV show.
Mm.
Then nilikuwa na gigs, private parties.
Mm. Haikuwa nini ati unapata residency 'cause una DJ in.
Yeah. No, I know how to play music. I love music very, very much.
Mm. Mm.
So mimi kuselect pia hata hizi like gatherings za memorial nini.
Mm.
Mi ndio select.
Oh, so ikuwa ndijua ati umevaa booty shorts hapo kwa stage.
Hapana. Actually hata nilikuwanga navaanga hoodie na sweats kila saa, which is weird, but yeah.
Mm. Oh, okay. 'Cause so like ulijipataje DJing? 'Cause I feel like DJing, it needs too much investment, more than like kuwa rapper or even an art, because you know you can harm to yourself, you can rap to yourself, but you hawezi mix kwa hewa lazima.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mm.
So mi vile nilimaliza form 4, actually sikumaliza, bado nikiwa form 4.
Mm. Mm.
I just sat down and I realized I want to do something in entertainment.
Mm. Oh, okay.
So singekuwa presenter, mi sikuangi mtu talkative sana.
Yeah.
Singe kuwa artist yet.
Mm.
Like yes, nilikuwa napenda kuandika but si ile sana.
Mm. Mm.
So nikaona since I love music and I love playing music na niko na like vast knowledge, yani genre zote.
Mm. Mm.
Nikaona DJ makes sense.
Yeah, okay.
So I went to my mom a month before KCSE and I told her nataka kuwa DJ.
Mm. Mm.
She was like, okay, sawa.
Mm. Oh, okay. So what's your go-to song? Like since umesema genre zote, wacha tuanze na your go-to reggae song.
Yeah.
Ile time crowd inakaa imeboeka uko like hapa hii nikicheza watu watachangamka kidogo.
Reggae. Guy, niko na mob.
Mm. Asi kuna ile moja ile, okay, chagua moja ile na come to mind.
Natry kukumbuka, natry. Unajua msee akikuulizanga useme kitu alafu saa hizo suddenly ndio kila kitu inapotea.
Yeah, najua.
There's this UB40 song.
Mm. Bring Me a Cup.
No. See, oh, also Bring Your Cup is dope, is dope.
Okay. Yeah, 'cause vile inaanzanga.
I also love Thank You Mama for some reason.
Mm. Okay.
Anything by GI napenda.
Mm. Oh, okay.
But funny enough,
Oh, yeah, yenyewe Gregory Waithaka. Okay. Yeah.
yeah, those are my top. But sahi siwezi kumbuka.
Okay.
Maybe nitatengeneza playlist nimekwambia.
Mm. Mm. So haukuwa umetengenezaga ile 'cause kitu moja ile sujua like majuzi kulikuwa na the controversy ya sijui kwa ulicheki ile ilikuwa ni Obinna versus DJ Kalonji. Ile Obinna akienjoy Kalonji ati hezi mix live. So ulikuwa unaweza kumix live? Mm.
Hadi na turntables, nilikuwa na prefer turntables sana.
Mm. Like
'Cause iko na more stability than.
Easy, like the big ones.
There's a guy, yeah, mwenye alinifunza alikuwa anaitwa DJ Chris, shout out to him.
Okay.
Alikuwa na crew inaitwa Intronics. Actually through hiyo platform ndo nilianza kuwa rapper. 'Cause kulikuwa na like a studio side ya kurecord music. So yeye alikuwa na turntables na pia hizi zingine. Nikaona hizi turntables ndio zinabamba.
Oh, okay.
Yeah.
'Cause hiyo ni nini? So hiyo ndo kitu nataka ku understand.
Yeah.
Turntables ulideal nazo for how long mpaka ndio ukakuwa comfortable kwenda mbele ya watu ku mix?
Alinifunza for like 4 months.
Oh, okay.
Yeah. 4 months. Aliniambia ninunue hard drive na what else was it? No, just the hard drive. Ile 1 TB ile. Ile ilikuwanga ya green.
Okay.
I don't know if wali advance.
Yeah, Transcend. Yeah.
Transcend, eh.
Kale ka Transcend ka green.
Kale ka Transcend akaniambia ni buy, then at my free time nikuwe na make two playlists tu pole pole na zicompile, then nikienda ananifunza saa vile zinafaa ziingiane.
Oh, okay.
Yeah, but he was a wonderful teacher. Yeah.
So ni ile inaitwa Serato.
Serato.
Okay.
Yeah.
Yeah. 'Cause apart from Serato kuna ingine tena?
Yeah.
Like kuzungumzwa tu.
Kuna kwanga na ingine, alafu saa kuna ile DJs huwa wanatumia like kaa hauna hizo tables, inaitwa acid. Ushaona hizi mix za let's say kama za kitambo za Arika vile ilikuwa inaanza ta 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 ta.
Oh.
Hiyo sasa ni acid. Ni comp inatengeneza hizo scratches hizo zinafuatana hivyo.
Oh. Na hiyo si ndio sasa I think Obinna alikuwa anabonga juu.
Yeah. Sitaki kutumia leo suit, so hapo siwezi ongea sana. Yeah.
Because that was also the interesting thing about it. Like let's say kuna mtu aliwahi kuwatch ukimix, alafu atokee aseme Maandy hakuwa anajua kumix live. Is that defamation ama is just an opinion?
I think context ya vile inaekwa pia, unajua unaweza chomea msee job sahi over maybe kitu wewe uli experience kitambo, una get like maybe ataenda quote a million nikuje show yako, then aseme na quote a million na nilisikia wewe hata hujui kumix nini nini.
Oh.
I think maybe repercussions za kuongea hivyo sahi inamharibia reputation kiasi.
Yeah. Because the other thing would be like when we go to a party, are we more concerned about how the DJ is mixing and if he's mixing live ama the music?
Or the music. Yeah, I think the music is what matters.
Yeah.
Yeah.
Because kuna hiyo. Oh, okay. So hii DJ unasema ulikuwa na residency. So residency ulipata after how long? Like ume practice for 4 months na ukaangukia jua baraka hivyo?
Imagine I was good because I don't know how I got it, but I reached out to someone and ilikuwa hizi launch za like a new hotel and stuff on IG.
Yeah.
I saw a snippet on IG. So I asked, hey, I'm a DJ, can I? So they asked me to come and play for them, like just now the manager and the owners. And then vile walisikiza wakasema niko poa. So they offered me a job. I used to play every Saturday. Nilikuwa nalipwa 5,000.
Oh, okay. Yeah, which is not bad.
Nilikuwa napewa 5,000, hata ndio nilikuwa nimeanza saa uni pia, so ilikuwa inaniokolea kiasi.
Yeah, because 20K kwa mwezi ukiwa student ni do mzuri ama?
Yeah. Ni do poa.
Yeah, 'cause this is around which year?
Do poa. Can I remember 2017? Yeah.
Oh, so kama DJ ulijipataje ukirap? 'Cause inanikumbusha ile design ya ma waswa reggae. Waswa reggae like dancehall inasemekanaga wanaitangwa reggae DJs akina Shabba Ranks.
Yeah, DJ.
So ilikuwa gani wase wanacheza roots, but then in between pale kwa kidub plate wanaanza kunini yok, yes.
Kuroga.
Alafu raga ikabaki imezaliwa, alafu of course now later hip hop pia ikakuwa. So wewe ulijipataje?
Yeah. So mi place nilikuwa naendanga kupractice DJing, like the next room ilikuwa sasa recording studio. So huo producer alikuwa rafiki yangu, alikuwa anaitwa J Blink. So sometimes nikimaliza naenda na chill na yeye, nasikiza vitu ana make. Nikamwambia, by the way, unajua nikiwa high school nilikuwa naandikanga mamistari.
Oh.
Akasema walai, walai. Akasema si uingie ufanye kitu. Nikamwambia saa mi lazima niandike, mi sikuangi off the top. So I wrote like 8 bars. Akaeka beat hapo, nikaroga, akasema wa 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 wa.
Bado huko mkaa Kiloli right ama?
Siwezi kumbuka sasa. Sasa ilikuwa jokes, mimi nilikuwa nadhani tunacheza. But then he just stopped the music and he looked at me and he said, you're doing the wrong thing. Yo, hufai kuwa DJ, unafaa kurap.
Oh.
Yeah, okay.
And I asked him why. He said, "You have a very good voice. Like msee haski, like una balance, una compliment beat, una flow poa, hauko off beat," which is, I guess, ni style siku hizi, but hiyo time it was a thing, yeah.
Yes, yeah.
So he just told me, just think about it. And I was like, okay. But then when I left there, sikuifikiria.
Yeah, okay.
So the next day I went, he's like, "Hey, nimetengeneza beat, nataka uandike. Tuone kitu utarekod nini." I'm like, "Eh, bro, mi nilikuwa nacheza jana." And he got so angry, manze. Sa imagine niliingia studio juu mtu alijam.
Oh.
Yeah.
Yeah, okay.
But unajua huwa nasema kwa life mtu anaweza kuwa an angel in disguise. Mzee tu ametumwa tu. Yeah.
Oh, okay. Hiyo ni interesting sana. But so nataka tu rewind kidogo pia.
Yeah.
So kugrow up, uli grow up Dago?
Yeah, okay, so early life, my mom alikuwa anafunza Kirangari. It was a boys school.
Ah, okay.
Walikuwa nao wamestrike, wamechoma shule, wanakimbia kimbia kila mahali.
Hiyo ni high school?
Yeah, she's a high school teacher, but now she got promoted, she's a deputy.
Okay.
So hapo ndio nili early life. Then around class 2 we moved, tukaenda Waithaka.
Oh, okay.
Now Waithaka is where my guka and my shosho now wana own property huko.
Okay.
Yeah, so ametengeneza like compound na ndani, alafu side ya barabara ni tuduka tuduka tuvinyozi.
Okay.
Yeah, so nimegrow in between. Kuna time we moved, tukaenda Seti, tukaenda Ungwaro, tukarudi Waithaka, tukaenda Kikuyu, tukarudi Waithaka. We were always going back to Waithaka. Yeah.
Oh, but ni hiyo tu area ya Dago.
Eh, hiyo area tu. Yeah, but most of my friends, all my friends ni wa Ungwaro. Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Okay, 'cause hata I think kuna time tulikuwa tuna enjoy na juu ya how these places came to get their names. And kitu interesting vile tumeisema hivyo, alafu kuna kuwaga na the famous joke ya Gregory Isaacs kuitwa Gregory Waithaka.
Yeah.
Yeah.
Could it be that kuko na msee anaitwa Isaac hiyo area? Unajua, it's actually possible.
Probably.
I thought because Isaac Isapre can be wanaweza ita Isaka.
Probably. Isaka, eh. By the way, Isaka Waithaka.
Isaka, Isaka, Waithaka. So I think it gets okay, if you play around with it, because I think wase wanajaribu kucheza na jina yako kama Ian, Iano, Muthoni, Muso.
Ina make sense. Yeah. Yeah.
So I think Isaka got to
Yeah.
Waithaka.
Waithaka.
Yeah, it's. Alafu najua kitu waga funny ni kuna states kuna Ithaca University.
Yeah.
Okay.
Easy.
Ah.
Yeah, kuna Ithaca University, but I don't know if it's pronounced that way. But ni Ithaca.
Yeah.
Inakuwaga New York if I'm not wrong. Nanga ile time mtu akiwa mtoi waga na dreams za kwenda majuu.
Okay.
Nilikuwa nishaangalia Ithaca University.
Yeah. From Waithaka to doing your majors.
Yeah. Yeah.
Itaka.
Anytime.
Ilikuwa na nini hicho?
Yeah.
'Cause hiyo area ya Dago kuna places interesting sana.
Yeah.
Like one of the places tulikuwa tunabonga juu yake of course ilikuwa ni Thogoto.
Rowoto. Yeah.
Huko ndio kuna kuwaga na one of the biggest eye clinics ama?
Yeah. Kikuyu Hospital.
Oh, hiyo ni Kikuyu Hospital.
Yeah, iko. Actually nilizaliwa Kikuyu Hospital. Yeah.
Oh, okay.
Yeah, I think wife, I think pia wife ni your area.
Yeah.
But I have to nini.
Thogoto.
Yeah.
Hujui bi yako anatoka wapi?
Mimi najua tu kwa keja. Najua kwao,
Unajua kwenye yako sahii.
lakini sijui kama hosi ni wapi.
Yeah.
She'll be mad. Kwa sure atawatch.
Oh, okay. So mko hii area ya Dago.
Yeah.
So Primo ulienda wapi?
Nilienda vile tulirudi Waithaka from Kirangari. I went to a school called St. Eunice. Then I went to Milimani in class 5.
Milimani gani? Hii moja.
Milimani Primary, hiyo ya uniform ya brown. Yeah.
Hii sasa ubabini sasa.
Ubabini gani?
Nayo ya Milimani kwa wapi?
Ziz, nafikiria yeah, hiyo ni ubabini.
Milimani iko hapo Adams, iko eh.
Akona toka Waithaka siko ni ubabini.
Lakini hiyo hapana, hiyo shule haikuwa na anything ya ubabini manze. Haikuwa na.
So gani wagwa kibabi?
It's a public school.
Kuna Kilimani?
Kilimani ndio ya kibabi. Kilimani hadi walikuwa na pool manze.
Yeah.
Si tulikuwa the other side of the
So Milimani ni
Oh, ni
hill.
oh.
mlima.
Yeah, si ndo nacheki.
Ilikuwa mlima.
Si ndo nacheki tu. Oh.
Yeah.
Mimi nilikuwa na assume Kilimani na Milimani zote ni like the same level.
Ah, ah, Standard ni different. Actually, hata I think your time ndio uingie Kilimani, the interview was different. Milimani we bro umevaa uniform, hata unaweza enda kwa gate useme nataka kuingia.
Yeah.
Ambi unatafutiwa class.
Damn. Okay.
Yeah.
Na before that wengine kwentwa?
St. Eunice ilikuwa Waithaka.
Oh, hiyo ni private.
Yeah.
Okay. 'Cause hizo ma area ni zile ma area niko sure watu wako wanaenda chuo bila viatu ama?
Oh my God.
Zizi zinasema tu. Hizo.
Hapana, hiyo time mi nilikuwa naenda kulikuwa na so many private primary schools. The biggest ones ilikuwa Riruta Primary na Mokarara. Sa Mokarara ndio the biggest one. I think ndio ina serve most of the population huko.
Mukarara. That sounds so.
It's a bad name.
God inamaanisha?
No, it just sounds sijui.
I don't know.
Oh, okay.
But this JJ inamaanisha nini?
Mukarara. Because yeah, Mukarara ni it's a chapati nusu.
But it exist for years. My mom, all her siblings went to that
Yeah.
Yeah, Mukarara.
school.
Oh.
Yeah.
Okay.
Oh.
'Cause mimi niko nauliza juu ya public schools.
Yeah.
'Cause public schools niko sure kuna zile hizo area watu wendaga bila viatu ama ndio naota.
I'm sure kuna maskini lakini
Watu wanaenda hapa. Alafu si hizo ma area zenyu za Kisapere ni watu waga na dutu.
You Kiandutu massive
Hey, hiyo ni stereotype manze. Mi sijaiona msee huko ako hivo.
No, mi ni shy era yetu.
Ujaona mtu ako na dutu?
Sijaiona.
No, era yetu.
Hey, hey, hey. Surely.
You know, of course kama unajua Kirangari, Wangige area, unajua.
Yeah. Yeah.
Sa there's a place called Gathiga. So that's where I grew up.
Yeah.
And nimetolewa mbili. So
Imagine.
Oh, damn.
yeah, I was a proud host.
Hizo
But hizo late 90s, I sijui kama zilidropiwa because it was haikuwa kitu unusual.
zilikula vizuri. Oh.
As in, mi sikuwa napenda viatu, just nini.
Oh, ndio maana.
Yeah, mi na sis.
'Cause mi nakumbukaga hizo siku 'cause pia unajua kuna kuwaga na ile, kuna kuwaga na nini stereotypes.
Yeah.
So kwa stereotypes za mother moja ilikuwaga like, ukienda hapo kwa Sapere utatoka na mineme.
Oh, mi never ni.
Okay,
Mineme saa ndio jina ya kijaka ya dutu.
Oh, shit.
Kwa sajui dutu ni jiggers,
Jiga.
Jiggers.
Jay-Z.
Jay-Z.
Umetoka hapo na ma Jay-Z minus Beyonce.
Yeah, alafu najua lazima ucreep walk, eh? Yeah.
Wezi balance.
Yeah.
So hii nini ilikuwa, so ulienda Milimani ukiwa class gani?
I think 5 or 6.
Oh, okay.
Sikuangi poa na miaka. Mi mwaka ikiisha, imeisha.
Najua. So kwanza kitu sikuuliza, like family, siblings mko wangapi?
Na move on. I have an older sister. She's 3 years older than me.
Okay. So mko tu wawili hivyo?
Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Alafu nasikia tu kibonga juu ya mother, ubonge juu ya buda.
Ah, hayuko.
Ani, ile kujitoa ama ali transition.
Hakutransition. Hata okay, sijui, saa siwezi jua.
Oh, okay.
But hiyo time ni separation. Wali separate, yeah.
Oh, okay. Yani kitu moja funny ni kila mtu kako hii kiti. Rapcha pia juagi budake.
Oh, rap.
Huwezi anza.
Rapcha kaka hiyo side yako. Which is neat. Majuzi tulikuwa na Guardian Angel, but yeye alikuwa anasema tu budake aliambiaga tu madhake live.
Ajiski. I'm not your guardian.
I'm not your guardian.
Yeah.
So kuna nini? 'Cause na hii time pia sister yako iko Milimani ama sister yako iko chuo tofauti?
My sister, so tukiwa hiyo St. Eunice, we were both in the same school. So when she finished, akaenda State House Girls.
Oh, okay.
So ndio mama akadecide pia kunitoa hiyo shule. Yeah.
Sasa ndio ukapelekwa Milimani.
Nikapelekwa Milimani.
Milimani ilikuwaje? 'Cause mimi niliendaga chuo kuitwa Limo, tulikuwa tunapigwa kama ng'ombe. Milimani ilikuwaje?
Okay. Haikuwa mbaya. It was just odd. Ilikuwa na struggle mob, like potholes. Sijui kuna siku fulani, I think mkienda kufunga mnaambiwa mbebe sijui duster na maji. Like, mi sikuwahi fanya hizo vitu.
I think hiyo ilikuwa kila pahali ama?
Really?
Haikuwa kila pahali. I think all public schools.
Mnapanda maua. I don't know.
Yani, it was too much going on the whole day mna clean. It wasn't so bad. Pia sikuwa, unajua shida yangu inakuanga, mi si danda. But nitasoma nikijisikia.
Yeah.
So like, hii term naweza maliza nikiwa huko number 20, next term narudi nikiwa 2. So hiyo kitu ilikuwa inakasirishanga class teacher, sijui mbona. Like alikuwa anaona.
See, she used to see better things for you.
It was a man actually.
Oh, okay.
Yeah. But kupigwa mi nilikatanga kitambo.
Oh, okay. 'Cause hiyo nini pia mi naweza sema nilistruggle nayo, nilikuwa na boykaga na chuo, so ukaa chini.
Ilikuwa boring. Yani primary school was so boring.
Mm.
Mi hata even high school I just didn't love school. Mi ni
Mm.
High school sana siwezi kumbuka. High school ilikuwa nalala sana.
High school ulienda gani?
Moi Girls
Oh, Moi Girls gani?
ya Nairobi.
Mm.
Oh, mlikuwa mnaitwa Cubs ama kitu kama hiyo.
Cups.
Sikuitwa form 1, nilienda shule fulani Catholic, a horrible school. Then towards ilikuwa inaitwa Brigida Morello.
Inaitwa? Iko wapi huko?
Iko Sioki actually, Katani. Na sikuwa nakumbuka ilikuanga huko. So juzi tukiwa maraundi huko ndio nikaona, wait, hii si ni hiyo shule?
Oh.
But it was a really bad school. Ilikuwa na Indian nuns. Racist. Hey, very racist.
Yeah, na wanapenda Mungu bado.
Sa hapo ndio hiyo hesabu sikuwa naelewa inaingianaje, but they really hated us. Alafu najua waliborrow hiyo kitu ya ndio uadmitiwe hiyo shule lazima ukuwe na both parents. So hadi nilikuwa nauliza mamangu, sa uliniingiza huku aje?
Hiyo ni ujinga gani?
Mm.
Eh.
You have so logic yao ilikuwa there were some kids wenye walikuwa under a certain program yao ya if you are a problematic child mnaenda unasaidika. But their logic was Africans tumegrow na naitwaje, nuclear family haiexist, so tumelelewa na single mothers.
Yeah.
So kaa walikuwa wanajua wewe ni wa single mother, ulikuwa unainsultiwa daily.
Yeah.
Yeah, like unaambiwa like, okay, walikuwa very, sasa sijui kaa ni kitu nafaa kusema ama italeta global unrest ama nini.
Zi hapa ni iko nani?
Like unaambiwa, "African women, you're all loose."
Na huko ni Katani.
Like unaona saa ni shule ya madem, "You're all loose, that's why you give birth to different men," nini nini hivo.
Wow.
So ukikujua, yeah, it's a girls school.
Ah, so that's a girls' school.
So let's say for example wanajua ni wa single mother, then maybe unaona vile mzae anaweza kuja na sistako mdogo, brako mdogo, like wanakuuliza hadi mbele ya madhako, "Are you from the same father?"
Mm.
Like walikuwa weird. They had weird energy, man.
Na maparo wenyu wana take it tu.
Sasa wananyamaza. I think mi huona Kenyans vile tuko inakwanga generational. So kuna generation huwa hai nini authority, like wakifeel mse ako in a position of authority, hawa retaliate.
Yeah, iongei.
Yeah.
Where?
But niliwakimbiza hao masista, walinitumia barua third term, wakaniambia, "Please, next year usirudi, tafuta tu mahali utaenda."
Oh, okay. So ulikuwa unasumbuaje sasa?
Sikuwa nawasumbua, kunionea tu, like hivyo tu. Like hata Monday, let's say wase wamesoma mapunishment, sijui walimisbehave Saturday, unasikia tu huo sister amesema, "Michelle, stay back, you are going to join the rest." Na sikuwa kwa list, sijafanya anything. They just really hated me.
Ah.
I remember kuna time, so sikuwahi kuwa anything below number two, juu sikuwa nataka number one pia, nilikuwa nabaki hapo
Kwa nataka number one kwani?
hivyo tu. Sijisikiangi. Kuna vitu mi hufanya tu juu sijisikii, si ati niko na reason.
Haha.
Iko nini?
Iko.
So wakakujanga wakasema ati kuna exam nitafanya peke yangu. I think it was midterm, ni invigilatiwe na like walimu watatu 'cause wanaona na cheat and hawana means ya kuprove. Nilikuwa nashinda tu nikiwa singled out.
Oh.
Yeah. Me and my friend, she was called Georgia. Siku hizi anaitwa Zanita. Very hard-headed girl. Tulifukuzwa si wote.
Oh, mkaambiwa muishie.
Sasa nyinyi tafuteni tu,
Brother school.
endeni kwingine.
Oh.
Yeah.
So hii time ndio sasa mother akaenda kukutafutia Moi Girls.
So coincidentally ilikuwa tumebakisha wiki 2 turudi chuo. So sikuwa nimeonyesha mami hiyo barua. Sasa siku moja nimeketi tu hapo nje ya keja. Kwanza tulikuwa tunaishi kwa ka double room fulani. Nimeketi hapo nje kwa stairs, naambia Mungu, aki Mungu, nifungulie njia, nipe strength, yani niambie mother nimeambiwa sirudi. So that same evening she came back, she's like, "Oh, I've decided," because alikuwa anafunza Cubs, "I've decided acha tu nikulete Moi Girls, because I don't like that school anymore, like where I was.
Oh.
And I had never told her anything about the school. Yani niliingia tu room nikararua hiyo barua, yani nilidance, nilikimbia hiyo compound mzima. Hata sikuwa najua narudi aje, nafanya nini. But ndio saa nikareport Cabs.
Oh, na madam aliwahi kuja kujua ulikuwa umechujwa?
Yeah. Sasa sijui kaa niliwahi mwambia ama sikumwambia, but najua hawezi shtuka. Yeah.
Oh, okay. Na kuwa na mother like as a teacher in a school, how's that? How does that work?
Oh, it was wonderful. My mom is a very nice person. I think hata sijui kaa niseme nice, nonchalant.
Yes.
Nothing, hakuna kitu itamshtua. So unaona vile unapata pano, ulilala preps, sijui nini. Alikuwa ananipita tu akinisalimia. Ananiambia, "Oh, mko punishment?" Mwambia yeye, anasema, "Haya, malizeni," na anaenda.
Eh. Ah.
Semi, that's my cup.
Damn, that's alafu hii time sasa juu hiyo chuo ni boarding, si ndio?
Yeah, it's a boarding school.
So mother ana stay within the school ama?
No, hiyo time alikuwa anaishi Kikuyu. Yeah.
But sasa wewe umeingia boarding.
Eh, yeah.
Oh, okay. Boarding life ilikuwaje?
Ilikuwa tu ina bore yani. But mi sikuwahi kuwa bullied. Actually, my friend was telling me the other day ati watu walikuwa wananiogopa. Namuuliza ni sasa aje na hakuna anything I ever did. The most significant thing nikufanya ni entertainment, but si captain, juu mi siwezi kuwa prefect. So nilikuwa na select nini, like kuconnect vitu nini, kuplay music, kucollect do kwa entrance.
Oh, hizi kwa maybe ni vile walisikia that ulikuwa so gangster at the other school ukaexpeliwa. So
Yeah. Kulikuwa pia na hiyo rumor that sijui nilikuwa rehab, yani mavitu tu mingi, unajua madem vile wanakuanga. Alafu pia sura yangu inakwanga tu like serious kila saa, then I don't talk much.
Oh.
Yeah.
Ama pia another thing would be, do you want to be the kid who bullies the teacher's kid? So unajua madhako ni modem.
But then again, she's a good person. Like, she's a great teacher.
But ni ile tu kuogopa tu, sitaki.
Lakini mi huwezi ni bully. Mi naye huwezi ni bully, tutakimbizana.
Yeah. 'Cause mimi mufikiriaga niko lucky juu sikuenda hizo chuo za kubulenge kwa bed. Yeah.
Yeah, you guys hujaiangalia sweta na ni July mpaka ikakauka.
Unaiwatch ikikauka.
Hey, jo, umeambiwa ni aje kikauka uniletee.
Ah. Guy.
Nani July?
Na ni July jo. As in mamori wako alikuwa nakuletea lunch where you are. Because you can't move.
Huwezi toka.
Ah.
Ikiibiwa, you guy. Ikiibiwa.
Oh yeah.
Shit. But that was uko hiyo chuo ya Murang'a.
Ni sad though. But bullies huwa hawaend up kuwa anything.
Yeah.
Sijui wanakujanga wanakuwa tu losers.
Yeah. Alafu kitu wagafani ni ile nerds run the world.
Yeah.
That's the most interesting thing about life.
Yeah.
Like kuna matime nikuwa na enjoy wife at what would happen tukienda kudoze alafu tuamke asubuhi alafu tusikie all nerds in the world have died.
Even She.
Hiyo time hatujuagi internet work aje.
Because even the most yeah.
Hiyo time ndio tunaweza jua hatujui.
Yeah. True.
Inabidi sasa uende internet kizimika
Yeah. Like
Yeah, ni hivo.
ni hivyo.
Actually, unajua hata on the internet is where I learn most of the things yani na life, vitu vile zinawaka. Nikitaka kujua kitu natafuta maka enthusiast sijui nani nani.
Yeah, kuna nini?
Yeah.
Tunaweza go back to print media.
I swear.
Yeah, tunaweza inaweza kuwa tricky.
I swear. Tutakuwa tunawasha moto na mawe.
Yeah, like vitu mob su take for granted. Like unaamkaga tu asubuhi, uko, "Stima huko."
Yeah.
Yes, hiyo tunaweza figure out.
Yeah.
Lakini vitu kama internet,
Ni hard.
Tricky.
hizo mukaga chini.
Hizo codings, whatever.
Vitu mob zile su take for granted za kwani. Alafu sasa hii time ukiwa Cabs, like ulikuwa unataka kuenda kudo nini kampo? Like kabla tuende kampo?
Nilikuwa nisha decide entertainment, but my mom now after I finished akaniambia, "I still want you to at least have a degree." Na akasema hataki diploma, yeye anataka degree.
Yeah, okay.
Yeah, and also my grandfather, who's now late, was also very adamant on school. 'Cause naona sister yangu ameenda university. My mom was actually the first in her family to go to uni.
Oh, okay.
Yeah, so
Which uni?
Moi LD.
Moi LD. Okay. Sister ko?
JKUAT.
Okay.
JKUAT ya Juja. Yeah.
Akona study?
Hey, walai atajam.
Kuzile najua gani? Agriculture technology.
Community development. Actually, she's going to do her PhD sahi yuko Sussex. Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Masai za Brito.
Eh.
Oh shit, kwanza talking of Brito, jo, unajua mimi remind jo, kuna msee alinidungia majuzi akaniambia anani invite Brito. Na hata nimesahau kuandika. Ja, lazima uandike letter apparently.
Yeah.
Hizo za Britain, useme kile unafanya hapa Kenya.
Ah.
Kila unaenda kufanya.
Oh.
Oh.
Yeah, so na nilikuandika like a whole profile juu yangu na nini. Ah, ita nini.
Mm.
Oh, so anaishia nini when?
Yeah, Ashaenda. She's been there for 2 weeks now.
Oh,
Yeah.
Okay.
okay. How is it? Nasikia kati lazima u provide evidence ya ma bank accounts ama hizo ni story ukienda kusoma.
Hapana. So what she did is she got a full scholarship from Commonwealth because she's brilliant, smart. And also she's very young, so yeah.
Okay. Because talking of Commonwealth, na talking of vitu kama ulicheki ati Ruto akiwa United Nations alisema Kenya tunatumia AI sijui kufanya nini. Ulicheki hiyo?
Mi unajua mi niko na theory and I was thinking about it today morning. I think Ruto ni social experiment ya CIA. 'Cause huyu msee huamka anasema the most random things. I feel like maybe wanataka kuona vile tuta react, ka tuta retaliate, ka tuta conform, 'cause like ain't no way your shit ni real.
Yeah. 'Cause alisema
Some of the things he says si real.
hii alisema jana mbele ya watu, we are leveraging on AI in the university funding model, fertilizer distribution and SHIF.
Si real.
AI.
Saizo malecturer wana strike. Ndio nawashow msee ni social experiment, I swear.
Yeah.
I swear.
Na uliendaga hizo protest ama zi?
Eh, nilienda zote lakini ya mwisho nilienda ni hiyo wasee walishandwa wengi huko parliament. Hiyo ndio ilikuwa the last one. So when I heard that yeah, wame breach sijui nini, people have been shot, I took a bike and I left.
Oh, okay.
Yeah, but I went for all of them. Hata nilienda ile ya end femicide. Yani mi mahali tunaandamana mniite.
Yeah.
Yeah.
Kuzia end femicide nakumbuka ilikuwa Sato, si ndio?
Yeah.
So mi nilikuwa tao na mtoi. So najua, so mtoi wangu ananiuliza like, "Dad, what's going on?" Najua ile. Alafu sasa niwachiki end femicide. Alafu sasa nikadem. So jua ni hard kumuexplainia what femicide is.
Yeah. Ni very sad,
Usimtraumatize. Yeah.
So huwezi taki kumtraumatize juu ya hiyo nini.
eh.
Yeah, so I remember that one. Alafu of course now zingine zilikuwa big. Like these three before he decided.
Yeah.
So pia
But I think end femicide is what set the bar for protest, like wasee kukuja.
Yeah.
'Cause hiyo unajua ikuwa na mambo mob, even like cops were friendly, guiding us nini. But I think now this one unaona ni a very different scope na topic, hiyo ni political sasa, unaona.
Yeah.
But I feel like hiyo ndio ili set precedents, and also I believe revolutions haziwezi happen bila women. Unaona madem vile waliacha kwenda maandamano, sasa ndio ikaanza kukaa ni kama ni tunaenda tuendi, tunaenda tuendi.
Watu wakaacha kuandamana.
Yeah. But when women come out, when women are part of change, vitu huwa zina move very quickly. Yeah.
But sasa pia the other side, I think maybe gava inajua hivyo, 'cause gava pia inajua if they display maximum amount of violence, women will stay away.
Violence, yeah. Alafu unajua si ni wa masofti man. Like me, I saw someone getting shot in the leg next to me, like hiyo kitu huwa inanitraumatize hadi wa leo.
Hiyo kwa hizi protest ama zi?
Yeah.
Yeah.
Yeah. Sasa si unaona vile like mnasikia like hiyo bang, then mnakimbia mnadhani ni tear gas. Si tunaona msee kando yetu ameanguka. Unaona anashikilia mguu, tunadhani amegongwa na canister. Ana shimo kwa trouser. Nikasema yeah, no.
But alisurvive.
I hope so.
Oh.
Sikuwa na roho ya kukaa hapo nione. Also, I was thinking, what's the point? What does that do now? But then now niliona point ilikuwa ya kuweka uoga kwetu. Like, yeah.
Yeah, 'cause walituingiza uoga.
Yeah.
Yeah.
'Cause ukiangalia areas zenye zilikuwa kama hii Quickmart, ni Quickmart ama ni Quickmart ya hapa Afia. Hii place ingine store za nguo. I'm like, they were nowhere near where people were actually demonstrating,
Yeah, makarao.
Yeah.
but they were just orchestrated, unacheki.
Yeah.
So the hizi maandamano za politicians za kuleta magoons wao ilikuwa just to sabotage.
Yeah.
Yes, ka watu wakisikia Gen Z wanakuja tena, wakaanza kusema, "Oh."
Yeah. Also, the energy that day was very different.
Yeah.
Yeah.
Which day?
The parliament day.
Yeah, hiyo parliament.
Yeah.
The atmosphere was very hostile. Yeah.
But tulikuwa tayari hiyo siku. I think that's why aliamua hii kitu lazima iishe.
Yeah.
So I think,
But itarudi. I think hata the second wave won't stop. Watu hata watarudi home.
yeah.
Wacha hivyo tulikuwa tunasema 5 p.m. rudini nyumbani. Watu wataketi kwa barabara.
Yeah, I think hiyo nini.
Yeah.
Na lakini huyu msee unajua ni msee wa maximum violence. Huoni hata tudedisha wengi sana.
I don't know, man.
Ruto ni nisetie ni shande shande.
Yeah. Hata tu.
But you know you can only be bad for so long. Mi ni mtu spiritual sana. I believe the energy you give out is what you get back. Kuna kitu huwezi trick. Kuna a higher power you can never trick. Whether ni universe, whether ni God, whether ni nini. So maybe yeye anaona yeye ni mjanja sana ama violence ndio the only way anaweza reason na sisi, but hiyo kitu itarudi vibaya sana. Ita backfire on him because I've never seen a president who's been like ameanikwa hivi vile huwa ameanikwa. Unacheza na sijui Wajerumani kukuja kukuuliza nini mbaya na wewe. It will come back yani just equally as bad.
Yeah.
Wanatengezanga gari. Uko like,
Ana
there's something wrong with their wiring.
Yeah.
'Cause talking of Wajerumani, ulichekia kuna msee alijoin entourage ya Ruto. Okay, Ruto ako anajua. Let me give him nini for that. But huyo msee ni conman. Ulichekia story?
Zii.
Kuna msee amecon wase like 720 million. But aliplay hii game vizuri sana.
Damn.
Alimake sure ametravel Germany time Ruto yuko Germany. Alafu akamake sure amepiga picha hiyo area. Sasa kama akanyorosha watu. Alikuwa ananyorosha watu tayari. Sasa unajua akikwambia anaweza kugetia job Germany.
Juu close to,
Oh.
Na umemwona tu anywhere close to the president, you see
yeah.
Yeah, utaassume akona connects
what happens.
Oh.
already.
Yeah, kulikuwa na kitu kama hiyo. Where did I see?
Lakini conmen kwa watu werevu. Mi siwezi fikiria kitu kaa hiyo. Hao wanakuanga schemers sana. I wish wanaweza kuwa put your knowledge into good use, manze.
Kulikuwa na story kama hiyo, like the conman ni nini. Alafu nini, since at least tunabonga juu ya politics kidogo, kama mtu wa mlima, mnachikiaje story ya vile nani anasumbuliwa Gachagua? Mchiki saizi wame come out clean, kila mtu anasema wanaenda kumchuja.
Mi honestly sa hiyo siwezi ongelelea sana, but what I can say is hao watu wa whatever, hiyo community inakwanga pia na power mingi ya ku shift narrative. And I feel like for the first time kwa hii government hata hao hawajui wanafanya nini.
Yeah.
Kuna very huge cloud of confusion. I feel the same, yani, una get.
Yeah.
And nakumbuka hata time waliannounce huyo msee atakuwa DP. Nikiwa Facebook, unajua naona hizo magrupu za Facebook za sijui Dagoretti, sijui nini, sijui Kikuyu, sijui what.
Yeah. Wangige Market.
People were so confused, like most of them were like, who is this? Who
Oh.
Told you.
ni nani? Hiyo siku ilikuwa na confusion mingi sana.
Yeah.
And mi nilikuja kujua huyo msee vile aliannouncewa kama running mate. So unaona hiyo, that says a lot.
Yeah, kulikuwa nayo nini.
Yeah.
So saizi hata nataka ucheki hiyo ndio ile headline kwa nasema the 720 million
Lakini nikikupea sahii 720 million unafanyia nini yake?
was in Ruto Germany trip.
Oh, 150,000.
Alikuwa anatuonyesha wase like wase waso think design ingine, because when you think of 720 million, it's a lot of money.
Yeah.
Ukibreak down na hii design yake ya alikuwa anachukua ni kama 150
150K.
from everyone. Unajua ina reduce 'cause na need ni
Yeah.
Yeah.
kama watu kama ni 150K watu thao ni 150 million tayari, si ndio?
Damn.
So yeah, kitu kama hiyo. So na need like watu akinyorosha like 2000 3000 people iko na ido.
I would, yeah. Kwanza to contractors.
Asa.
Mi nishaipigwa picha na huyu msee. But time akiwa DP.
Uconman.
No, Ruto akiwa DP.
Oh.
Yeah, nakumbuka of course it was uvae suti. Mi na ile suti yangu ya blue.
Yeah.
Ukapiga picha.
Yeah, so just and I was just standing next to him.
Hello.
And nakumbuka wasee wengi wakiniambia they just, hey, ni aje, because they thought atakuwa preso.
Oh.
Kuna wale wasee Macontractor sijui wa barabara. Sikuwa like mimi nilikuwa nimefuata
Oh, you get your job. Ilikuwa tu picha.
Oh, wasa?
nani uncle yangu, tulikuwa Karen hiyo residence. Nilikuwa nafuata tu uncle yangu, hata niliingia na badge yenye si yangu. So nilikuwa nimeenda tu kudish.
What?
So yeah, I don't know where that photo went. But inakaa ni kama tuko in serious business now.
Ruto.
Mmetoka money talks.
Yeah.
Yeah.
Sa inakaa kamseka alikuwa hivyo. Alafu unajua umsa anaitwa nini jo?
Kalikuwa design, eh?
Lakini unapea James anakaa hivyo do?
Anaitwa huyu.
Unaweza mpea do?
Usikia jina yake? Jina
Anaitwa?
Anaitwa hey.
yake ni Caesar Kingori.
Hey.
Give unto Caesar.
Hey.
Hey.
Eh?
Noma.
What belongs to him, eh?
Yeah. Give unto Caesar what nini. So nasema ukiwa tukigo back to Seko. Seko, you're thinking of doing events. Hiyo time uko na ama entertainment.
No, so events ni mama yangu alisema. She said if you're going to go into this line, whether you're going to be a DJ ama msanii. Actually, no, it was DJ. She said, fanya kitu iko in line na events, yani, like entertainment, unaona.
Yes.
Na mi nilishamwambia siwezi fanya journalism. Na akaniuliza nini ingine, nikasema anything iko na hesabu usiniwekee, sijui hesabu, science, nini.
Count me out.
Count me out. So she did her research, ndio akakam na hiyo events.
Na kwa nini uko unataka maths? 'Cause kawe ni mtu wa carbs na nini, niko sure maths ulikuwa poa.
Acha nikwambie, mamangu ni mwalimu wa hesabu. Sijui hesabu ilinifanyia nini. I think mi ni mlazy. It was sijui find, sijui what.
But seko maths ulipata?
Math I think nilipata A minus.
Yeah, that means you are good at it. Ama you just didn't want.
Hapana. Sipendi kusumbua akili yangu. Napendanga tu nikae tu. Like nikitoka hapa nitaenda tu nikae tu.
Si ati hatupendi kusumbua akili. Kitu waga funny na life, I think hiyo waga hivo.
Eh.
Like if there's something you're passionate about, kwa sasa mimi, like that's one of the things I'm most passionate about ni maths.
Yeah.
Like on a random time utanipata nimekaa chini hivi.
Yeah.
Kama juzi nimecheka sana 'cause mtoi wangu alikama akaniwekea 28 times 24. Alafu brain yangu ikaamua kuplay tricks on mimi. Nikashindwa kufigure out how to explain to a kid how to multiply 28 times 24, because the fact that unaweza ifanya off head.
Yeah. Mentally, yeah.
So niko hapo nashindwa like, okay, sa 28 times 24 nishaeka nini? How am I supposed to
Dash hapo chini.
Yeah.
Yeah.
explain this to a kid? So that one ni like one of those subjects I really enjoyed.
Yeah.
So ulikuwa unaenjoy nini? Like you come to school basi.
Nilikuwa napenda history sana. But because I did physics, walikataa kufanya physics and history.
Okay. Ulikuwa unapenda fizo?
So I had to do sana.
Oh.
So ikabidi nifanye manze CRE. Wow. Kaa kuna subject sipendi. Ni CRE.
Kwani hupendi CRE?
Napenda God lakini
Kwani hupendi CRE?
Hizo stories zingine ni jaba. Imagine kuanza kuexplain ati vile msee alitembea juu ya maji. Ati ndio upewe marks.
Oh, kuliko na hiyo?
Ama sijui leper. Si Yesu alitembea kwa juu ya maji.
Oh, damn.
Hujaisikia?
Sermon on the Mount.
I need
Walked on the water, Sermon on the Mount. Haya. Waambie vile moto sijui Moses aliona moto.
sasa
Zingine hadi nilikuwa naona maybe walikuwa wanatumia psychedelics alafu msee anaenda kupeana story.
Significance.
kuna vile umesema hivyo ndio nimekumbuka vile umesema juu ya mtu kutembea juu ya maji. The first person that came to mind was Moses. Moses aliseparate.
Moses alisplit maji.
No, Moses alisplit alafu akaona a burning bush.
Yeah. Yeah.
Damn, okay. Okay.
Spiritual messages ndio huwa napenda, but hizo stories zingine I don't know. Zinawanga odd.
Yeah.
Aliona burning bush akaamua toe viatu. Like,
Manze zina sound ka stories za msee ako on psychedelics for real.
na come to think of it, so ikiona msee ametoa viatu juu ya burning bush.
Eh.
Yeah.
Imagine ati toa viatu.
Okay, hiyo sijui. Lakini kwa sababu vile umesema story ya psychedelics, I saw a certain post leo ya psychedelics kabaki imenishtua.
Yeah.
So au semaga like unatumia psychedelics cleanse a lot of stuff. So if you're addicted to something, you cleanse yourself with it.
Oh.
We psychedelics, kabla nikupatie story yangu, sitaki ni influence nini yako. Wazichukuaje? Like what have you heard about psychedelics?
Mimi the one thing ninajua ni wase husema sijui once you take them you never come back the same. Sijui like kuna threshold una cross.
Sasa sijui kaa ni ukweli. Juu saa mi siwezi jua.
In a good way ama bad way uliosikia?
In a good way, like it opens up your mind and you view life differently.
Okay.
Because I know the people who take psychedelics wanakwanga very calm people. Yeah.
Okay. Because the story nilisikia ni exactly hiyo kitu umesema, ile like you'll never view life the same way.
Yeah. The same.
So huu msee alikuwa anapatia na story ya, I think ni, I don't know kama ni sistake alichukuaga psychedelics. So she was married, sindio? Takes psychedelics, comes back, and all of a sudden when she was going hapo, she was a very happy woman, sindio? But vile take psychedelics akarudi akasema she's no longer happy in her marriage.
Ah, hiyo ilikuwa psychedelics ama ile kitu ya spiritual cleansing, sijui mnaenda Philippines, sijui Asia.
She needs to Ilikuwa hiyo aya nito ayahuasca. Hiyo mnatapika nini.
Oh, it's a psychedelic.
Yes. So she did that, then hizo psychedelics pia zikamwambia job 9 to 5 si kitu poa, akaquit.
Oh. Haiwezi.
Ati by the time alikuwa na snap out of that shit, life yake ilikuwa destroyed.
Oh, okay.
So it's
Inakwanga
Ebu, hii
something to have in the back of your mind.
risky.
psychedelic, is this something you take ama what?
Yeah.
Yeah, ni kama mushrooms, pills.
Yeah.
Eh.
Mostly in liquid form, some jungle huko kwa nini watu wa Brazil.
Yeah. Some venom ya frog fulani.
Alafu hizo mahallucinogen or something.
Wagon. Yes.
Oh, kuna ingine iko Gabon, you guy, inaitwa ibogaine tree. Knocks you out for 3 days. Ilikuanga kwa episode ya Vice. Unakumbuka when we used to watch
Yeah.
Damn.
hizo ma Vice? So it's used to treat ati it can knock even nini addiction ya heroin. But it's so strong.
Yeah.
So and that type of shit, eh?
Yeah, so
Eh.
But
if you're addicted to something, it makes sense.
More or less.
okay.
But sisi safanya jua mke uko kwa nini na rap?
Eh, siwezi taka.
Unacheki?
Sitaki awakening. Wacha nibaki asleep.
Ukuwe moto wa maji.
Wacha nilale. Hey, wacha nilale. Nianze kuvaa sijui mavya vitu zinakaa aje, niko sawa.
Yeah, so nacheki. So hiyo story ndo nilicheki, ilibaki imenishtua sana 'cause siwezi kudanganya, nishaifikiriaga juu yake, like ile msemaga, like for someone like me, I'm not addicted to anything, but
Yeah. Okay.
Yeah.
I've always thought about what if I was to take this thing alafu it resets me, like some of the fears I have, because more gonna fear of heights, fear of snakes.
Yeah.
So like maybe this is the shit I need, alafu inani take back.
But snakes ni unrealistic. Snakes are beautiful creatures.
What the?
Really. Unajua hata juzi nilikuwa nauliza director wangu, kuna venye naweza shoot na nyoka tu kwa video hata moja. They're very beautiful creatures.
Akasema ni uchawi ama?
Akasema labda aangalie. Yes, wewe anafanyanga anything I want. But I will. I'll do visuals with a snake or snakes.
Okay.
Hakuna kitu naogopa kaa hiyo.
Sasa unaogopa kwa nini?
Hivyo tu.
Hakuna kitu inaweza fanya. Heri hata uogope ng'ombe. Ng'ombe unajua inaweza kugonga udedi.
Ina depend. Unajua kile unikatia na snakes ni kuna zile ziko poisonous, alafu kuna zile ile ya kukunyonga ukilala.
Oh. Ah.
Unajua? So ni hiyo. So wewe si unataka hicho kibigi.
Yeah.
Hey. Kuna video fulani alifanya tukawatch ya Megan Thee Stallion, nakumbuka?
Yeah.
Kuna kinyoka kibigi.
Yeah, okane.
Yeah.
Okay. Kuna like eh.
Kasego. Yeah.
Kitu waga funny ni me, my fear of snakes inakuwaga snakes na nini ni irrational na heights. Like fear yangu ni rational. So we fear, uko na fear gani?
I think my biggest one ni poverty.
Na hiyo ni kila mtu hiyo. Hiyo mimi inaniamshaga hata saa 8 usiku ni, oh shit.
Yeah. Yeah, yangu inakuanga poverty yani.
Hey, hey, hey.
Inafanyanga ni sweat mbaya.
Yeah.
Yeah. But
Na gani tena? Animals, hakuna animal una fear? Yeah.
hakuna. Labda insect sijui ni nini.
Insect.
Eh, hizi weird weird.
Me insect, I'll handle that anytime. The only insect naogopa sika ni insect ni bed bug, kuzidedisha ni hard.
Zii. Sasa unaona kama hiyo.
But
Like
Crawling thing.
see, but
kitu ndogo inaweza kuguza guza sijui ifanye nini. But it's not really a fear. It's more like it is nani irritating.
So naga fear of snakes. Because snakes, I think it's a lot of people. It's not just me.
No, I love snakes. I love texture ya ngozi yao,
Damn. So ushaguza?
Ushaiguza?
karaba. Yeah, so many times.
Okay, alafu ni cold-blooded animals. So are they actually cold?
Not so cold. Like ni relatively temperate.
Ni kama human? Z.
Si ka human.
But ni colder than.
Human saa ni joto, eh. Yeah. Na huwa zinakuwa affected na different textures. Saa kaa nikiekelea kwa hii nywele ita irritate. Yeah.
Oh.
Yeah. Like itajitoa.
So sinaweza amua kukuuma.
Haiwezi kuuma. Sasa ina depend pia ni gani. Kwani naenda kwa bush nachukua tu nyoka hivi naanza kuibeba beba. So of course imeletwa na like Wanaitwa trainers. Hao watu wa zoo hao.
Oh, snake charmers.
Eh, hao na ishatolewa venom.
Okay. Oh, unaguza mpaka ile poisonous.
Eh, si imetolewa. Sasa kwani ikitolewa itafanya nini?
But hujui kama ina kuku ingine huko ndani.
Zi Kenya wewe una trust.
Kuna ingine riko.
Yeah, iko.
'Cause nafikiria venom ni kitu inaproduciwa.
Hapana. And also they react. If you're calm, they don't do anything.
Mi sitakuwa calm. I'll be like, this is a snake.
Sasa si ofu, sasa si ndio ita react na wewe.
Kama we try kuimagine Bible, walikaa chini kuandika Bible, si ndio?
Yeah.
Na mse wa kwanza aliandika tu mnyama mbali ni nyoka.
Serpent.
Kwa Bible waliandika ni nyoka.
Hapana. It's just bad PR.
Lakini nani aliichama?
Z.
Ah, sasa siwezi play your card. Siwezi play your card. But they are lovely, lovely creatures.
That's an interesting one.
Many crawling things. Like I fucking hate spiders.
Spiders.
Yala.
'Cause unacheki hizi zenye za nini za Australia.
Matarantula.
Alafu zinaweza ingia kwa kiatu. What the fuck?
Eh.
Alafu kukiuma hivi una turn blue in seconds.
Na masikio.
Unajua venom uko na time ya kuambia wasee.
Ai.
Nimeumwa.
Zi. Hiyo kitu I think tunaongea cause nini?
Yeah.
Kuna best yangu, okay, ni mse tulikuwa naye chuo.
Yeah.
Ule alipostigi juu ya budake. I think this was last year. Naona nikibonga juu yake kwa podcast. Budake aliumwa na nyoka, kapelekwa hosi, alidie of total organ failure. Total. Like every organ in his body failed.
Shut.
Mimi na nyoka ni pale na hapa jo. Mi sitakagi kujua ati, oh, hii ni python haina poison. Niko, what if ili have sex na ile iko na poison?
Hutaki kusikia explanation.
Sitakagi story za nyoka.
Yeah.
Nyoka ikae hapo, mi nikae. Hiyo nimefind interesting sana hiyo story yako. Alafu sasa ikafanya itabidi nikuulize juu hii, na hii ni based on joke ya best yetu anaitwa Rapture.
Okay.
So Rapture alifanya stand up, and kwa hiyo stand up, like one of his jokes was, I think ya kufanya kwa stand up, hiyo alifanya tukiwa hapa, but still alifanya kwa stand up ile ya nini, alikuwa anasema ati nyoka huwaga zina jam cause nyoka female snakes have two clits.
Alifanya live.
Unajua hivyo?
No.
Yeah. Ziko na nini mbili jo.
Hiyo sijaijua.
That's why hata alikuwa na joke like now kwa stand up alikuwa na joke ati that's ni kitu ma snake charmer. Snake charmer walifigure out.
Walitumia.
Waga wanaiguzaguza.
Surely.
Unacheki nyoka iko.
Inasahau kuproduce venom.
Yeah, and it's actually, yeah, but it's actually true.
Inatulia.
Unajua hivyo?
No. Hiyo sasa labda I read up on
Yeah.
Shit, hiyo ilifanya tulikuwa unseen.
it. Sijaisikia.
Yeah. So ina, you know, ati good nini snake charmers ni madem because men can't find it. Ilikuwa nini? Oh, uko na hiyo?
Ilikuwa funny.
Hizo creatures, hizo ziko na, they're just weird.
No.
Like mi hata you're the first person nimesikia anabonga.
See weird. See weird. Me, what I find weird is anything that lives underwater. Hiyo ni weird kwangu.
So wezi kuwa kama sisi, unajua sisi ni wale like ujakani tuko like, let us work.
Ah, siwezi.
Yeah. Yeah.
Siwezi.
So fish, unaogopa fish?
Sikulangi. No, sikulangi.
Kuna fish?
Mm-mm.
Damn. Interesting.
Why? Is it because wasapere wengi kuna jua, kuna ninajua.
No. Eh, sister yangu kula samaki. Eh, and my mom. I don't know.
Oh.
Zinafanyanga nini chini ya maji? Like, that's my point. Like, I don't know you.
Sisi ziko chini ya maji hazisumbuani.
I don't know what you're doing, what you're eating.
Busy being fishy, man.
Na unaweza swim?
Eh.
Si wewe mwenyewe ufanya nini chini ya maji?
But si ninaishi huku juu, like kila kwani sahii kwa pod tuko kwa nini? Tuko kwa land.
But that's an interesting one because I've never looked at it. I think I eat a lot of stuff that waga chini yani. Ama ni fish peke yake.
Nakula macrab na ma lobster.
Hizo okay, crab na nini sikulagi, but fish in all its whatever.
Ma seafood, ma clam.
Mi of course kuna zile vitu muogopa sana ni hizo nyang.
Octopus, yeah.
Unajua nyang. Nyusikiaga tu anyang nyongo.
Nyang. Nyang.
Hiyo ni nini?
Nyang ni nini hicho?
Crocodile.
Crocodile. Just takagi hiyo story
Ah.
Ah.
tu. Alafu kuna rao.
Eh, huyo msee anaitwa crocodile. Huyo msee anaitwa crocodile.
Yeah, anyang nyongo. Sijui hiyo a ni jua nini cause nyang ndio crocodile.
Oh. That's cool.
Sasa niko naambia nani pia, alafu rao ni hippo.
Ra, like the pronunciation, like
Ah.
Ra.
anyang, like yang and ra.
Also ati kufigure out Kijaka ni rahisi.
Kijaka ni sounds.
Eh.
Ni sound.
Ra. Because maji kibali ina
Oh.
Kupapni.
Oh. Hiyo ni interesting.
Kutetemeka ni kutetni.
kutetni. Very thoughtful.
Very smart.
See, but now the funny thing ilikuwa ile time tuko tunabonga juu ya like calling places and their names, eh?
Yeah.
Mm.
Tukibonga juu ya kina Thogoto, tukisema the way they were mispronounced.
Mm. Yeah.
Do you know, in hindsight, that's a very good thing, because I try to imagine if we could pronounce these things, like we'd have so many places with English names,
Like white people, yeah.
Yeah.
which is not a good thing.
Yeah, like now toka hapa niende Deed Road, then Kings Golf.
Yeah. Mm.
Like kina Golf.
Kinagop.
Mimi I mean ile time nilijua Deed Road ni Denderu. You know that's where I was born. I was born in Deed Road.
Oh.
Oh, Dederu.
Denderu, Denderu.
Oh, okay.
Yeah.
Yep.
Yeah.
Mm.
So tuki go back to, so now usha ulijipataje Technical University? Like, was it your first choice?
No, it was the only one. Sasa unajua mi nilipita. I think ukipitanga you can go anywhere you want.
Kwani grade, mean grade yako ilikuwa?
But I think A minus.
Oh, okay.
Yeah.
Yeah.
So mom alikuwa anataka sasa hiyo course na Technical University pekee ndio ilikuwa inai offer. Actually ilikuwa only for, it was on the third year ndio ilikuwa sasa kwa hiyo uni. Yeah. So it was the only school that offered.
Yeah.
And also sikuwa nataka kutoka home. So nika decide nitakuwa tu na commute. Yeah.
Oh, okay. So gonna commute from Dago to Tao every day.
Mm. Tutao, yeah.
Oh, yeah. You see hectic. Kwani uko unataka freedom ya, 'cause mu feel ni kama watu wengi tukimaliza sekos you want that freedom. Na especially for them.
Yeah. Yeah.
Haukuwa unataka hiyo freedom?
Not really, 'cause my mom has never stopped me from doing anything. Sometimes nilikuwa napotea 2 days narudi.
Ah.
I was uko na njaa.
Damn. Okay.
Mm. So sikuwa naona need ya kujiput through torture. Kuna food, bed ni poa, kuna wifi. Sasa alafu tu ningeishi wapi tao? Unajua hizo student accommodation vile ni mbaya.
Alafu nicheki saizi zimeincrease your bei, if I'm not wrong.
Yeah, na hazikai poa. Nakumbuka kuna classmate yangu alikuwa anaishi hizo za Ngara. Ati mchana stima inazimwa. Like hakuna stima.
Oh.
Then jioni zinarudi for 2 hours. Then zinapotea tena, mnalala throughout the night bila stima.
Yeah, 2 hours.
I was like, what kind of suffering is this?
Okay.
Mi sipendi kusuffer.
Upendagi tunaitanga thagruok.
Ah,
Upendi thagruok.
eh, oh, aya.
Yeah. Yeah. Ndio jina
Sipendi ku.
Yeah, right.
ya Kijaka. Wecheki hiyo. Hiyo imeandikwa kwa tisho ya hiyo.
Eh, ndio ninaona.
Haoni vile ako kamwanki kana
Shida mingi.
Kamanki.
kako na stress jo.
Walisha akiwoye. Ko sad, but yeah.
Bao.
Nilivumilia tu.
Oh, 'cause hii story yako ya Thagruok naikumbuka, muli look at it from a different perspective, but ukiwa mic check uko na bonga juu ya hiyo story ya indirectly gender roles. So yani ule wana believe Charlie anafaa kutake your bills.
Kila kitu.
Ah, in 20.
Kila kitu.
So we try kuimagine Mr. Mandi amebaki kwa keja, alafu wewe umeenda kuperform, then the next day ukuja hata na maziwa asubuhi.
Mimi.
Yeah.
Sa mbona nakuja nayo?
See, 'cause it's 2024.
Na umepitia karibu na Quickmart hivi.
Yeah. Na ulikuwa out there performing at night.
Siwezi. Siwezi mi actually, na si kwa ubaya, hii ni preference yangu pia at the end of the day. Mi huona lazy men ni repulsive sana. Like, sijui nitakuangalia kaa nini. Nitakuangalia kaa ile kuku inapitanga tu kwa compound. Doing nothing. I don't like lazy men.
Okay. Sasa sema ile cock inapitanga kwako.
So mimi nina believe kama tuko pamoja, first of all unafaa understand kazi ninafanya. Na get. But also when it comes to roles, I feel like a lot of respect comes, for me, it comes when the man is a provider. And if he can't be that, man, I'll hate you.
Enda tu ukiendanga, please.
Ithiokio
So it's not, so it's not ati mi ni mgreedy na daido nini. For me, I think nili grow up nikiattach value ya men to what they can do for you.
Yeah.
But see, ulisema uli grew up with a single mom, so how does that come in?